Aliponya kipofu, alifufua wafu, alilisha watu mikate na samaki.
Ndio.
Mambo kama mawili matatu yametajwa. Je, angetaja yote hata hivyo vitabu visingesomeka?
Kabisa. Kabisa. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu
Eh, ndiyo. Eh, ndiyo. Hauwezi.
usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa.
Ehe. Kwa hivyo walichukua yale ambayo waliona ni point wakayashoteta. Unapoandika composition ama unaandika una summarize.
Summarize. Yeah.
Unasemekana kuna mambo mengi aliyofanya Yesu, kama yangeandikwa moja moja moja, ingeandikwa kutoka hapa mpaka London, yasingetosha. Hebu nisomee mwalimu.
21:25.
21:25 yangeandikwa.
Eh,
Kwa hivyo haijaandikwa. Kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya mengi katika miujiza, imeandikwa mbili ama tatu, haizidi tano.
haiwezi.
Alitengeneza waini, aliponya kipofu, alifufua wafu, alilisha watu mikate na samaki.
Ndio.
Mambo kama mawili matatu yametajwa. Je, angetaja yote hata hivyo vitabu visingesomeka?
Kabisa. Kabisa. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo.
Eh, ndiyo. Eh.
Ya Uislamu tena kwa.
Utakuwa ukweli na urongo utakuwa urongo. Period. Haya, mpe mwingine. Alikitoka.
Naam.
Mpe nani alikuja mwingine? Ah.
Huyu yeye ni friend of muhadhara, yeye ni friend of the
Eh. Eh. Oni amicus curiae.
hiyo sijui walikuwa wanasema sijui manipulated sijui mpaka nikazima TV nikasema nitasikiza kwa news ya Kiswahili.
Amicus curiae sio. Eh.
Hii maneno yao sijui status quo, sijui manipulated, sijui corrupted, sijui,
Haya, mpe rafiki yangu huyo, shemeji yangu.
lakini ndio hivyo.
Habari ya shemeji?
Nzuri.
Ya, mimi niko poa pia.
Lakini umeona vile muhadhara leo unaenda taratibu.
Nimefurahia bwana.
Eh.
Leo ndio siku yangu ya kwanza kusikia Waislamu wanatetea Biblia. Tafuta unabii wa Muhammad ndani ya Biblia.
Of course.
Na nimeona unafanya kazi nzuri.
Na sio ngoja kidogo, wewe nitie tu maneno mdomoni kutetea Biblia. Unateteaje Biblia?
Naona mpaka mwingine amesimama kuja kutetea Biblia.
Jose, Jose, lakini simekwambia muhadhara hiyo ilikuwa sio kutetea Biblia, ni kutetea andiko.
Abdulrazak.
Kuna maandiko specific ambayo yanatetewa, kwa sababu hakuna Muislamu anayerule context that Biblia yote ni mbaya. Kuna maneno ya Mungu ndani waliopewa mitume, na hiyo tunakubali, na Qur'ani imesema haya ndiyo yaliyokuja yakasalimika. Now what is your question?
My question is here. Sasa una pia na matatizo, si ulete mtu mwingine hapa bwana.
Eh.
Jamaa na matatizo huyu. Shika vitabu na shida. Kwa hii Qur'ani kuna vitabu ambavyo vimeandikwa hapa. Acha nikusomee alafu ndio nisome. Inasema hivi. Sasa kazi yake ni gani? Haina shida, utasoma. Bado unanisomea. Shika mic nisomee. Acha nisomee. Ananisomea hapa sasa hivi.
Ngapi simwambie tu ni sura gani, aya gani, alafu asome.
Inasema hivi, sio aya.
Eh.
Katika inasema
O, ni maneno ya kujadili ya nje.
Biblical prophecies on the advent of Muhammad. Biblical prophecies. Biblical prophecies. Maana yake unabii wa Biblia ambao unahusiana na kuja kwa Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipeana Taurati, Injili na Zaburi na akapeana Qur'an. Sasa hii Biblia ambaye Muhammad ametabiriwa ndani ilipeanwa na nani na ni Biblia gani? Nimesikia ukisoma kitabu moja hapa ambayo inaitwa Habakuk. Habakuk ni kitabu gani katika Taurati, Injili na nani? Taurati, Injili na Zaburi, vitabu vya Allah. Habakuk naye ni nani kwa hizo vitabu za Allah?
Jose, mpe mic. Jose leo ana swali ajabu sana Rahman, ngoja mpe mic.
Unauliza swali.
Si unaongea jamani, unaongea. Kwanza hakuna aya ametoa, ameenda kwa ile dibaji, maelezo ya mtu, hakuna aya ametoa, kisha akataka kujengea kwenye hii maelezo, ajengee aya, kitu hawezi kuingia. Hii Martha Koome anasema no evidence, hiyo inaitwaje ile? Hakuna evidence. Kwa hivyo hapo hatuwezi kujadili kitu hakina evidence. Haya, mpe mwingine. Martha Koome amekataa hiyo, mpe mwingine.
Mpe mwingine aulize swali. Kwa sababu ukisema Habakuku, Hamang'ombe, Habachoma, hiyo sasa si tutajuaje jamani? Sisi tunajua vitabu. Ukisema Biblia wenyewe wanatuambia ni mkusanyiko. Tena juzi alikuja hapa akasema Biblia is a collection. Is a collection. Huyu Joseph na amerekodiwa iko kwenye mtandao, akasema ni mkusanyiko uliokusanya vitabu kwa miaka 1500. Sasa yeye ndiye anafaa kutueleza huyu Habakuki alikuwa wapi, mwaka gani, na alipewa Habakuki na nani? Mimi nafikiri hivyo. Yaani wewe ndio mshtakiwa, unaenda kuuliza hakimu maswali. Inawezekana hiyo? Hakimu ndio anakuuliza maswali, ama akufunge ama akuachilie. Haya, mpe mwingine aulize swali. Tutajua hiyo kina Habakuki na kina Habachoma zote tutajua baadaye.
Wamesema hakuna, hawatachukua maiki sababu anaona kama unajua huyu anaonekana yeye anaonyesha hawa yeye ni bingwa kuuliza maswali. Hawataki maiki ati mpaka ujibu ili ujibu ya huyu.
Sasa mimi nitajibu nini wewe unaniuliza? Ulituambia ni collection of books huyu na imerekodiwa, ilikusanywa kwa miaka 1500 na waandishi 40. Tukauliza katika hao waandishi tutajie mmoja, hakutaja. Nikamuuliza kulingana na Biblical Encyclopedia inasema the 40 authors who are anonymous. Na tunajua Musa kapewa Torati, nabii wa Mungu. Musa na Daudi hawakukuwa wakati mmoja, waliachana na miaka mingi. Daudi kapewa Zaburi. Daudi na Yesu wamewachana kwa miaka 700 na kitu, kapewa Injili. Sasa Biblia kapewa nani? Akatuambia ni mkusanyiko uliokusanywa na watu 40. Ndio nimejibu. Wakiwemo kina Habakuki, kina Esther, kina na sio Habakuki tu, kuna zingine kina Makabayo, kina Hekima ya Suleimani, kuna Tobiti, kuna Baruku ambazo haziko hapa. Ziko kwenye Biblia Imprimando ambayo nafikiri kwa hapa, ama the African Bible ambayo haipatikani katika hii. Kwa hivyo ni vitu walivyokusanya watu, vikiwemo vya manabii, histori na maneno ya watu. Hivyo ndio nimejibu. Na hakujenga haya, hajaleta haya. Mwalimu wangu huyu Njoroge alileta haya Biblia tukajadili, akaona kiti ni moto akaachia ngazi. Mwalimu wangu Amai akakuja akauliza, mwalimu Abdurazak akarekebisha. Yeye akakuja akakaa, hajatoa haya, hajatoa nini, akatoa maelezo ya mtu pale kwenye nini, akajenga hoja ambaye yeye ndiye anafaa kutujibu. Anatoa. Lakini manabii walipewa vitabu.
Hata hapa inasema ufunuo aliyouona nabii Habakuki.
Ni nabii, Habakuki ni nabii. Haya, soma 2:136. Si hatujasema tu tumeambiwa tuamini vitabu. Mungu katika ile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli.
Ehe.
Vitabu zimetajwa kwa jamu, lakini kuna zile singi la Mungu amezipoint kwa sababu zilikuwa na umuhimu mkubwa katika kudrive point ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vitabu sio vinne tu peke yake bwana.
Mbili.
Vitabu vimetajwa zaidi ndani ya Qur'an. Josefu hapo umetukaranga kwa mafuta.
Wewe Abdulrazak, njoo sasa sioni mimi time yangu mpaka ama unisaidie miwani. Kuja Abdulrazak.
Vitabu ziko. Yahya anaambiwa shika kitabu kwa nguvu, tutasoma ziko. Manabii Ibrahimu alikuwa na vitabu. Ukisoma katika mwalimu soma hiyo alafu nipigie 453.
Daudi alipewa Taurati,
Zaburi
Zaburi. Unasema aya gani mwalimu?
2:136.
200.
Amesema tu vitabu vinne au manabii wanne. Sisi sio katika hiyo imani.
Manabii wako wengi. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa ambayo ni hii Qur'ani.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Unaona, kumbe kuna Ibrahimu aliteremshiwa, maana alikuwa na kitabu na Mungu amethibitisha katika Qur'ani.
na Ismaili pia
Na Ismaili pia alikuwa na kitabu, na Isaka alikuwa na kitabu, na Yakubu pia alikuwa na maneno ya Mungu kitabu, na kizazi Yakubu walikuwa na vitabu,
na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Yesu Isa
na waliopewa Musa na Yesu Taurati na Injili,
na pia yale waliopewa manabii
na pia yale waliopewa manabii wengine, manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao.
We don't distinct among the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala.
We believe them all. Wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Na sisi Ibn Qur'an sura Nisa 53, alafu mpe mic. Kwa hivyo manabii wengine walipewa, lakini hizi nne zilikuwa na importance ya kutajwa.
Ina
Kwa nini Mungu hataji? Hata ukienda kule Amerika kuna marais wengi, lakini utakuta George Washington na Roosevelt wako kama wanne watano ambaye wako kwenye pesa zao, ambaye ni wale wazito.
ndio mtaja.
Hapa Kenya tuna mmoja anayetajika, Mzee Jomo Kenyatta, ako kwa pesa.
Kwani hao wengine sio marais? La hasha.
Kuna wale ulul azmi Mungu amewataja.
Kuna wale wametajwa watano ulul azmi na rusul.
Tumekuletea
The great five prophets of Islam.
the five prophets, ndio tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu.
Wewe unasoma ngapi?
4:163.
4:53.
4:53. Kwa nafikiria 100. 4:53 mwalimu inasema hivi: au wanayo sehemu ya ufalme
Au wanayo sehemu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu,
wa Mwenyezi Mungu, basi wanahamaki kwa nini kupewa mtu kitu pasina amri yao?
Kwa nini kupewa mtu kitabu kama vile Nabii Muhammad alipewa kitabu bila amri ya Mayahudi?
Basi hapo wasingaliwapa watu hata tundu ya koko ya tende.
Ndio.
Au wanawafanyia watu husuda kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu,
Au wanawafanyia watu husda kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu.
kwa ukarimu wake, Basi tuliwapa vile vile watoto wa Ibrahimu kitabu.
Basi vile vile tuliwapa watoto wa Ibrahimu kitabu.
Basi tuliwapa vile vile watoto wa Ibrahimu kitabu na hikma, na tukawapa ufalme mkubwa.
Ndio. Basi
Walipewa kitabu pia.
So umenifundisha sasa vitabu vingi sasa naona, na hapa naona kuna Taurati na Injili. Kumbe Allah alipeana vitabu vingi sana.
Mpe huyo.
Sasa ngoja kwanza, kabla sijampatia,
Mpe kidogo, sawa. Mpe kidogo. Wacha nithibitishe tu.
ni kama kwa idadi ya vitabu vingapi ambavyo Waislamu wanatakana kuamini? Vitabu vingapi sasa? Ni kama vingapi?
Kulluhum yani, Hatujui idadi yake.
Ni kama vingapi? Haujui. Kwa hivyo kama hujui idadi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, utajuaje uko na neno la Mungu ambalo limekamilika? Kama hujui ni ngapi?
Mpe.
Haujui vitabu za watoto wa Ibrahimu viko wapi? Haujui. Sasa leo hii ama viko wapi?
Yose. Mwache aongee tu, mwache amalize. Akishaongea, maliza kuongea.
Kwa sababu hapa naona kuna Qur'ani iliyopewa Muhammad na kuna vitabu vingi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeana. Na umeeleza katika maandiko, kitabu cha Ishmaeli, kitabu cha Isaka, vitabu vya watu wengine katika Israeli waliopewa, na vitabu hivi vyote nafikira neno la Allah na aliko hapa mezani. Hapa kuna Qur'ani peke yake. Utajuaje kwamba habari ya Allah imekamilika kama vitabu vyake havipo?
Haya, mpe. Jose ni mtu wa kuchekesha. Imagine hii Qur'ani ingetajwa story yote kuanzia Adamu mpaka mtu wa mwisho, ingesomeka. Mwenyezi Mungu alichukua zile pointi za muhimu alizozitaka sisi tuzijue. Mfano utaniuliza manabii wa Mungu ni wangapi? Lakini 25 wametajwa, wengine kasasi zao tumeelezewa tu habari kwa juu juu, lakini ni 25, lakini sio mitume 25. Kwani hatuamini? Ndio ikamaliza ikajumulisha hiyo yote.
Kabisa.
Tunaamini katika vile viliwekwa katika Lauhul Mahfudhi na manabii waliambiwa, walikuja wakapewa vitabu na Mungu, tukaamini 2285.
Hata Mungu anasema, hata Mungu anasema
Hiyo tu tukaamini. Kwa hivyo imekamilika kwa sababu this is a summary ya wale mitume waliokuwa kabla yake. Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina.
dina ya.
Ikawa imekamilika. Islam is a complete, imekamilika na maneno ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya Nabii Muhammad hakuna mtume ila yaumi saa. Miaka 1450 imesimama na mpaka utakufa hakuna nabii. Maybe nabii wako award, shauri yako. Huyo ni conman.
Kwa hivyo Mungu ametueleza tuna
2285.
2285.
Tunaambia tunaamini.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
Mwenyezi Mtume ameamini yaliyoteremshwa kutoka kwake kwa Mola wake.
na Waislamu pia
Na Waislamu tumeiamini hii Qur'ani.
wanaiamini hayo.
Ndio.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Wote ndio. Ndio. Vitabu zake na inatosha. Kwa hizo vitabu za Mwenyezi Mungu maadamu walipewa, kama vile Yahya ameambiwa, ya Yahya khudhul kitaba bilquwa, e Yahya shika kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Mungu kwa nguvu.
Tunaamini, tunaamini.
Na inna hadha la fi sufi al-ula sufi Ibrahima wa Musa.
So Ibrahim wa Musa tunajua pia
Tunajua hata kusoma katika kitabu cha Yohana unasemekana kuna mambo mengi aliyofanya Yesu, kama yangeandikwa moja moja moja, ingeandikwa kutoka hapa mpaka London, yasingetosha. Hebu nisomee mwalimu 21:25.
21:25.
Yangeandikwa. Kwa hivyo haijaandikwa. Kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya mengi katika miujiza, imeandikwa mbili ama tatu, haizidi tatu.
Haiwezi.
Alitengeneza waini, aliponya kipofu, alifufua wafu, alilisha watu mikate na samaki.
Ndio
Mambo kama mawili matatu yametajwa. Je, angetaja yote, hata hivyo vitabu visingesomeka.
kabisa kabisa. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo Yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu Hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa.
Hey, ndio. Ndio. Hauwezi. Kwa hivyo walichukua yale ambayo waliona ni point wakayashota. Unapoandika composition ama unaandika una Summarize.
Summarize.
It is called a summary.
Yes. Hata kwa hata vitabu vya hadithi ni mingi, lakini kwa sababu ziko mengi wana summarize wanazuoni.
Alafu Mwenyezi Mungu ana drive ile point anaitaka.
Kuna hadithi ya summarize wanazuoni wanakwambia summarize huwezi kuelewa.
Ili uweze kufahamu.
Yes.
Sasa mwalimu, umenifundisha vizuri tu. So mimi nikisema kwamba Waislamu wana haki ya kuchukua Biblia na kusoma kitabu ya Habakuk waweze kuelewa sana mambo ambayo yanahusiana na Muhammad na mambo ya unabii, na wasome Kumbukumbu la Taurati na waipeleke msikitini wasome kitabu ya Isaya na vitabu vingine ambavyo ni vingi tu ambavyo sasa hivi inapatikana hapa, nitakuwa nimekosea?
Mpe mic. Jose ni mtu ambaye aliacha SGR ilikuwa inaenda Mombasa, akifika stage alikuta imeshaenda.
Yani wala kete SGR kakete
Huyu alikuta SGR imeshaenda.
Wewe ulikuta SGR.
Akifika treni ya SGR akakuta ilienda. Sasa wewe unasema tukichukua, jamani, hii tumeitoa hapa kwa hatuna haja. Qur'ani inajitoshelesha na Uislamu unajitoshelesha, lakini hapa tumeleta nje kwa ajili ya kufanya mjadala, kuonesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anaturifaa.
Kabisa. Hiyo. Yes.
Utaona wale wale, hebu mwalimu wangu 13:43 tumalize hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.